E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na CarryMastory. CarryMastory, Shilole pamoja na mwanaume wake mpya. Hapo alikuwa akisikiliza wimbo huku akiwa wanaogelea. Hatari kweli kweli. Na Shilole anakuambia kwamba huyu mwanaume wake sio mtu wa mitandao. Huyu mwanaume wake sio mtu wa makamera. Mwanaume wake sio mtu wa interview. Ni mtu fulani hivi ambaye yuko low key, asiyependa heka heka za hapa na pale za kwenye mitandao. Ni mtu fulani hivi ambaye kapoa. Shilole bwana anasema sasa hivi ndo kapata mwanaume wake wa kweli. Ila huko nyuma mwanzo alikuwa anahangaika tu na mapenzi, lakini kwa sasa Shilole anakuambia kwamba amepata mwanaume wake wa ukweli, anampenda na wanapendana wote. CarryMastory bwana amekuja na kupost hiyo video, alafu anakuja kusema kwamba penzi likianza linakuwa ni tamu kweli kweli. Shilole anaenjoy sana sasa hivi. Siku mkiachana msianze kuwa maadui, maana mlienjoy. Huyu akaja akasema kwamba baadaye utasikia alikuwa kazi yake kunilaza kwenye maji tu, hana lolote yule. Huyu akaja akasema binadamu wana maneno, we acha tu. Utasikia kazi yake ni kuninywesha maji ya swimming pool tu kama samaki, ndio kazi yake, hana nyingine. Wakati sasa hivi mwenyewe anayaoga. Unaona bwana. So huyu hapa anasema wakija kuachana wanasema kazi yake ilikuwa ni hii na hii tu. Watu wanasema hivyo kwa sababu ya kila ambacho Shilole alikisema kwa mwanaume wake yule Romy 3D kwamba kazi yake alikuwa hana kazi, anashinda amelala tu. Mimi ndo nenda kazini na mkuta amelala tu, hana kazi yoyote ile, kutwa nzima kalala. Huyu akaja akasema kwamba Shilole na swimming custom yake. Huyu akaja akasema kijora, kwa sababu kwamba Shilole, kumbuka watoto wako ni wakubwa, kubadilisha mababa sio picha nzuri kwao. Angalia mwisho wa siku wakifata hii tabia yako mzazi lazima utaumia. Lakini yote na yote ni wewe, weka mahusiano yako yawe ya siri, itapendeza na itakuwa sawa zaidi. So huyu hapa anamshauri Shilole kwamba watoto wake wanaona tabia ya mama yao. Sasa huyu hapa anasema watoto wakifuata tabia kama hii, Shilole atajisikia vibaya na hatopenda. Lakini mfano mzuri alikuwa anatakiwa awe yeye, awaoneshe kwamba bwana, njia sahihi ni hii. Manake wazazi wanaiga, watoto wanaiga kutoka kwa wazazi. Bwana mzazi wangu lifestyle yake ni hili, na mimi bwana nikiifuata hii lifestyle yake, basi maisha yangu yatakuwa mazuri kweli kweli. Kama mzazi una lifestyle mbaya, mtoto akasema ifuate ile lifestyle, maisha yake yanakuwa ni magumu, alafu pia hata wewe mzazi pia hautapendezwa nayo, kumbe unachukia tabia yako mwenyewe. Huyu hapa akaja akasema pia kwamba anasema kwamba kijana utaachwa na wewe, cha msingi chukua ulichokifuata mapema. So wanamkumbusha tu huyu mwamba kwamba bwana sikiliza, utapigwa chini na wewe. Kwa hivyo chukua kilicho chako mapema, ulichokifuata mapema, kabla mambo hayajawa mengi. Huyu akaja akasema kwamba huyu jamaa ni uvivu tu wa kufanya kazi. So wanamuona jamaa kama ameshindwa kulima, anakuja huku kuanza kuhangaika na mashangazi. Kwa sababu kwamba mbona Shishi anaogopa sana maji. Kwa sababu kwamba Roma alikuwa hayajui, ndio maana ameachwa, ila kwa lakini hapa sasa kwamba yule Romy 3D alikuwa hayajui, ndio maana ameachwa, ila kwa huyu Masai fimbo zinakutembelea tu. Kwa hiyo jamani Masai, okay. So huyu hapa anasema huyu Masai ni fimbo mwanzo mwisho. Romy 3D alikuwa hayajui mapenzi. Huyu akaja akasema tutaona mengi mwaka huu. Kwa sababu kwamba ebo nyie mambo gani hayo? Kwa sababu kwamba akitoka huyu jamani, Nafata mie kwa shishi. Kwa sababu kwamba Shilole kakojoa ndani ya swimming pool, jamaa akapanua mdomo anasema mapenzi bwana. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba watu mmeenjoy mlivyokuwa wote, kwa nini amchukiane mkisha achana? So inakuwa ni ujinga yeah. Wanasema kwamba hata mapenzi akishaisha ukaona mwenzako ni mbaya lakini pia takiwa uvute kumbukumbu na mazuri yake pia ambao mlikuwa mnayapitia, moments za furaha, raha, mnacheka na kufurahi na nini, hizo pia mzikumbuke. Huyu hapa akaja akasema pia kwamba anasema Allah kwa sababu kwamba hawavutii hawa, kwa sababu kwamba kijora majini akacheka, kwa sababu kwamba Shilole naye kafa taki, anakula vijana wadogo wadogo tu, akishawatumia anawafukuza. Huyu akaja akasema kwamba oh, ujitambue basi wewe mwanamke. Huyu akaja akasema kwamba Zuena huyu ndiye aliimbwa na Diamond, kwa sababu kwamba utakufa mshangazi ya Vinogi. Toka nione mtu anajisaidia humo haja kubwa, mimi hapana. Siogelei tena swimming pool. Kwa sababu kwamba hivi anayajua maujinga anaofanyaga tunaofanyaga tukiwa ndani ya swimming pool huyu, mpaka anameza maji kizembe hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba baadaye utasikia hata kule swimming pool hela nilikuwa natoa mimi. Kwa sababu kwamba huyu jamaa inabidi afanye haraka, aachie ngazi na wenzake tufuate. Kwa sababu kwamba yangu macho tu kwa umri huo na wanao ni wakubwa, pole yako. Kwa sababu kwamba huyu dada ana kitu chake mbinguni, hana baya kwa watoto wadogo.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.